Sambaza. Wakazi wa kitongoji cha Iseni Bondeni, kijiji cha Wita, wilayani Magu mkoani Mwanza, wameandamana hadi ofisi ya afisa tarafa ya Sanjo kupinga hatua ya mmiliki wa kiwanda cha kuchenjua madini ya dhahabu cha Ekaristi kukaidi agizo la serikali la kusitisha shughuli zake ili kupisha uchunguzi wa malalamiko ya wananchi kuhusu madhara ya kiafya yanayosababishwa na kiwanda hicho. Akizungumza na wananchi, afisa tarafa ya Sanjo Simba Malane amesema serikali imeachukulia malalamiko hayo ya wananchi hao kwa uzito mkubwa, na tayari mkuu wa wilaya ya Magu Karen Yunus ameagiza kukamatwa kwa mmiliki wa kiwanda hicho. Mwandishi wetu Amikusi Butunga ameshuhudia maandamano hayo na hii ni taarifa yake.
Barabara inayoingia kwenye kiwanda cha kuchenjua madini ya dhahabu cha Ekaristi kilichoko katika kijiji cha Wita wilayani Magu mkoani Mwanza ikiwa imefungwa na wakazi wa kitongoji cha Iseni Bondeni kwa lengo la kupinga athari za kiafya zinazodaiwa kusababishwa na kiwanda hicho. Uamuzi wa kuifunga barabara hiyo kwa kuchimba shimo katikati ya barabara umechukuliwa kufuatia hatua ya mmiliki wa kiwanda hicho Ekaristi Samson kukaidi agizo la mkuu wa wilaya ya Magu Karen Yunus lililomtaka kusitisha shughuli za kiwanda hicho ili kupisha uchunguzi wa malalamiko ya wananchi.
Kemiko anayoitumia inaitwa cyanide. Cyanide ni kemiko ambayo ni mbaya sana katika mwili wa binadamu. Hata watoto wetu katika wale wataalamu walivyokuwa wanatuelezea hawawezi kuzaa, watapata madhara makubwa. Lakini pia kukohoa na kupiga chafya muda wote wakati anafanya kazi yake. Lakini vile vile akichanganya, ukishaivuta ile hewa unasikia kizunguzungu.
Mpaka sasa hivi tuna shida na tuna tabu, hatulali anapoanza kuchanganya dawa zake. Mpaka watoto wanakohoa, miti imekauka, mboga zangu zimekauka. Unaona? Sasa hapo ni shida.
Kufungwa kwa barabara hiyo kukafuatiwa na maandamano ya wananchi hao kuelekea kwenye ofisi ya afisa tarafa ya Sanjo ambapo yakakutana na kizingiti cha mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Wita James Katemi.
Lakini kwa sababu katibu tarafa yupo na mtendaji wa kata yupo, ni wasihi sana wananchi, au ni waombe wananchi turudi majumbani, mimi nilifanyie kazi. Baada ya siku hii, kesho tukutane.
Juhudi za mwenyekiti huyo za kuzuia maandamano hayo hazikufanikiwa, ambapo baada ya vuta ni kuvute, wananchi wa kitongoji cha Iseni Bondeni walifanikiwa kufikisha kilio chao kwa afisa tarafa ya Sanjo Sima Maileni.
Tupate wapi msaada? Ndio maana tumeamua kabisa kwamba tuchimbe mashimo ili na yeye asipitishe mali yake, kwa sababu anaendelea kutuua. Tunakufa kwa ajili ya sumu, maana hii sumu ni kali.
Kama mtu ameshasimamishwa na sisi tukasubiri kwamba tusubiri kwanza mwafaka atakaouleta huku, lakini sasa mwenzetu anafanya kazi na hii kazi tunataka na sisi asimame ili tupate mwafaka kamili.
Baada ya kusikiliza kilio cha wananchi hao, Sima kwa kauli yake ananena.
Mkuu wa wilaya amemwagiza mkuu wa polisi wa wilaya, mmiliki wa kiwanda hicho akamatwe popote alipo. Kwa hiyo hivi ninavyozungumza, mkuu wa polisi wa wilaya anashughulika kumtafuta, kumkamata popote alipo kwa kukiuka agizo la mkuu wa wilaya la kusimamisha kiwanda mpaka pale itakapo hatua nyingine itakayofikia.
Juhudi za kutafuta uongozi wa kiwanda hicho ili kuzungumzia malalamiko hayo ya wananchi pamoja na sababu za kukaidi agizo la mkuu wa wilaya ya Magu bado zinaendelea. Amikusi Butunga, TBC, Mwanza.